وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Subhanallah, ukisoma yale mambo ya kijahilia na baadhi ya mambo wanayofanya watu leo yamefanana vile vile, yakaribiana. Nitawapeni mfano. Ilikuwa wakati wa jahilia wakifanya ibada katika haram al-Kaaba kwa kupiga mbinja na makofi, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Kwa walikuwa wakipiga makofi, wakipiga mbinja huku watufu al-Kaaba, huku wapiga makofi, piga makofi kwa wafanya tawafu. Haya ni katika mambo nini ya jahilia. Allah subhanahu wa ta'ala akawasimanga katika kitabu chake hao watu wa jahilia kwa kuwa wamefanya ibada yao nini? Kupiga mbinja na makofi. Akataja katika Quran, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaa wa tasdiya. Sasa leo kwa mfano makhurafi ndani ya misikiti wafanya nini? Wallahi wamewashinda makuraish wakati wa jahilia. Wale walikuwa wapiga makofi na mbinja, mbinja ya mdomo wao, hao wapiga ngoma. Katika hili wamewashinda kina Abu Jahal na Abu Lahab na Uqba ibn Abi Mu'ayt na wale mujrimin wote walikuwa katika Makuraish wale walikufa katika kufuru, hao wamewashinda. Manake wao wako ndani ya msikiti, haitoshelezi kupiga ngoma na hucheza na viuno na mabega. Waume wazima wakachukua ngoma ndani ya msikiti wakapiga ngoma, alafu wale wapiga mbinja sio kwa mdomo, hao watumia vinanda, inaitwa nini ile nai kasba sio nini, plastiki ile utobolewa tobolewa, kisha ikapigwa firimbi ndani ya msikiti, ndani ya msikiti. Sasa kama hii ni dini ya nani? Ya jahilia ambayo Uislamu ulikuja kufuta. Kama ni kweli, tuonyesheni wapi masahaba walikuwa na dini ya kupiga ngoma na kupiga mbinja au kupiga hizo nai na vitu vingine. Angalia misikiti ilivyochafuliwa na uchafu kama huu ndani ya misikiti, watu wapiga ngoma, kisha ile ngoma ikanasibishwa nini? Na dini, kama vile Makuraish, wama kana salatu inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Wao pia walinasibisha zile mbinja wanazopiga na makofi kwa dini, na hawa khurafiyun wakanasibisha kupiga kwao ngoma zile wanazozipiga na kucheza ndani ya misikiti. Na kila nchi wana namna yao, kila nchi wana namna yao. Kwa mfano nchi ya Indonesia, Indonesia kule hadhari wamekwenda wengi kule, na kuna masufi wengi walikwenda kule. Sasa kule hadhari ndani ya misikiti, niko nazo video nyingi sana saa hii wafanya maulidi ya mwaka huu, wacheza taarabu, ile taarabu ambayo hapa watu hufanya kwenye harusi wakakesha nayo, watu wacheza huku wakitembea huku na huku, vile vile wafanya taarabu ndani ya msikiti, kisha na wengine waimba, waingia katikati wacheza waruka huko. Usufi msiba, usufi msiba, msiba mkubwa umetupata Uislamu. Wallahi alazim, matatizo mengi yanayowapata Uislamu, chungulia vizuri utakuta sababu ni hizi bid'a zilizowapelekea katika hali kama hiyo walionayo, ni hizi bid'a. Kwa hivyo huu ni mfano na wapeni wa mambo ya kijahilia ambayo Allah ameyasimanga katika kitabu chake, jamaa wakayatia katika dini. La sivyo wao wakupe dalili kuwa kuna dini ya kupiga ngoma na nai ndani ya misikiti.
Kisha watu wacheza. Alafu mwanamume, nitakwambia kitu kimoja. Wewe unaweza kumuona mwanamume yuko very serious, ukafikiria nzaimu, mashallah. Ukimwona utafikiria kiongozi, akipita yule yule mtu pale pale akianza kucheza kiuno toshaanguka. Jamaa sema kwa tukimwona jamaa yuko serious hivi, unaona kama mtu wa maana. Wallahi ukicheza tu pale pale waanguka haiba yako. Ile haiba na heshima yako yaanguka ukianza tu kucheza vile vibega vyako na viuno kwisha. Kwa yule mtu mwenye heshima yake kuangalia, da, yule mfulani ushaanguka mbele ya macho ya watu. Sababu si kazi ya wanaume cheza cheza viuno na mabega, si mwanamume. Hili ni jambo ambalo linafanywa na wanawake, tena kwa nidhamu yake. Wallahu musta'an. Kwa kila kinachokhalifu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya jahiliya.